Guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed to my YouTube channel, kindly subscribe, like, share and comment. Guys, I'm even shocked. Tunasema kila kitu Mungu ndiye anaweza, lakini kile waganga wanafanya siamini. Imagine watu, nani ameona clone ya Chisaka? Imagine wametengeneza clone kupitia kwa damu ya Chisaka, wametengeneza kiungu kingine hivi kinakaa robot. Sasa wanataka watumie kuangamiza watu na kuangamiza wengine. Kindly, Chisaka mahali popote alipo, for me what I know, Chisaka akienda kumeet hiyo clone, since natumia blood yake, naamini na maombi, naombe sana, akikemea hiyo clone, I think that thing, cause ni spirit, kitu imetengenezwa na miungu, itapotea. Na ikipotea, Chisaka atabaki huru. Ama kupitia kwa maombi, hiyo kitu itapotea. Juu kitu yenyewe hata clone yenyewe mkiiona haina nguvu. As in iko tu, wanaicommand fanya hivi, fanya hivi. Then kutembea anatembea si venye Chisaka hutembea. Then vizuri unaweza notice mapema si Chisaka ni clone. Juu amepewa suti. Chisaka huwa havai suti. Hapo ndio tutajua. So Ibra na marafiki zake inafaa wakuwe very keen. Wakiona mtu anafanana Chisaka na ako na ile suti, wasimalize, wasimfanyie chochote, ni maombi tu. Maana naona wanaweza patana naye wamfanyie kitu mbaya. Since wanatumia blood moja na soul moja na Chisaka, wanaweza vuruga Chisaka ama kuna venye wanaweza mfanyia kitu mbaya Chisaka. So the best thing wakipatana na hiyo kitu, mi naona wakipatana naye maombi tu ndio itamaliza that spirit. I think that is just a spirit kwa mfano wa mtu. Then nyinyi kina mama ambao mnaendanga kwa waganga ati oh sijui mtoto na alihitaji mtoto, mnaona venye watu wanabadilishiwa, sijui ndio kubadilishiwa nyota ama ndio kubadilishiwa nini. Unaona mnapewa kitu fake. Kama ni mtoto unapewa mtoto fake. Sasa you see kuna Chisaka original na bado kuna Chisaka fake. Na vitu ambayo anafanya we he, mtu weke tu Chisaka kwa maombi, maana si rahisi. Na mimi najua tutaweza. Hakuna kitu itamshinda. Once tulikuwa na Dangulo fake mwanzo, tukawa na watu wengi walikuwa fake fake, hata kina Kolo, kulikuwa na Kolo fake, kulikuwa na Riaga fake, but for me I believe, naamini kupitia maombi that thing itapotea. Juu hata mganga amesema huyu clone hastahili kumeet na Chisaka, maana akimeet na Chisaka mambo itaharibika, which means wakimeet na Chisaka kuna kitu ita happen mbaya, which means that thing can disappear. Since si binadamu na si mtu, is a spirit, of which hata si tunajua huyu mzee Amos si mtu, ni spirit. Cause huyu Amos mwenye anang'ang'ana sahi na ule clone ya Chisaka ati sijui atafutiwe mahali pa kukaa, wao anamtuma mission wapi. Huyu nani? Huyu Amos nakumbuka aliuawa na timu Dangulo. Akapigwa mawe, akabondeka kichwa, akabondeka mwili na wakamzika kwa shimo. Na tukasahau na mambo yake, but tulishangaa sana tukaona mzee Amos amefufuka na amerudi. The same same mzee Amos, Chisaka alimshika na akamuangamiza na akang'oa kichwa. Kumbe Chisaka alikuwa anang'oa tu mizimu, you see. Sijui ni mizimu ama ni mizingaumbwe, I don't know. You see. Tena mzee Amos amerudi. Na huyu mzee Amos, mi kitu najua hiyo koti yake kuna venye alisema iko na nguvu. For me I believe akishikwa hiyo koti yake itolewe, hiyo kofia huwa anavaa itolewe, na ile begi ambayo huwa anaibeba kwenye mkono zichomwe. I think hapo ndio venye anaweza malizwa. Juu sijui nani anaweza kumbuka wakati Mama Shifuna alikuwa kule kwenye mapepo, kuna wakati Raf walijaribu kumwangamiza but wali interfere tu na the body, but the soul haikukuwa interfered. Na wakiinterfere na the body, anarudi anaenda anajireform na anarudi tu tena vizuri. It's like hata hakuguzwa, hakugwaruzwa. But nakumbuka Mama Shifuna alikatwa hadi shingo, damu ikamwagika, akagongwa kichwa ikabondeka hadi na mawe. But Mama Shifuna alirudi back. For me I believe kwa maombi tu ndio wanaweza maliza huyu Amos na wamalize huyu mganga. Ni kitu kidogo sana. Maana mnakumbuka wakati yule Pastor Joshua wakati alimkuta kule ilikuwa Mombasani, wakienda kuokoa Mama Shifuna. Wakati huo aliweza nani, wakati walimwombea maombi, kuna venye alipungukiwa na nguvu zake. Huyo mganga akatoroka, vitu zake zikaharibiwa, wakaua hadi nyoka. But But sahii naona ako na kanyoka kingine hivi tena kadogo. Waliharibu. Na wakati huo I think wakati alipata alikosa nguvu, wakati huo hakuenda kujijaza tena. That's why wakati kina Rafu walienda kutafuta Shifuna kule forest kule Meru, ilikuwa rahisi sana wao kupata Shifuna. Maana imagine kama Eric alikuwa anapata nguvu ya kukemea na Rafu, na wakakemea wakamfukuza na hakuenda na Shifuna. Ndani Eric wakachukua Shifuna. But for now naona kama kuna venye amerudi baharini kujijaza nguvu juu. Kama amepata ule uwezo wa kutengeneza kiumbe kingine na kuchukua damu ya Chisaka kuweka katika kile kiumbe ili uwe mfano wa Chisaka, basi amejijaza nguvu. But sisi tunaamini Mungu ndio mwenye nguvu. Guys, let us continue praying for those wale ambao wataona Chisaka, kindly mwambieni amng'ang'ane sana, make sure ametafuta kile kiungu. Sijui ni tuiite aje ile clone. Chisaka akipata ile clone aikemee, na hapo ndio nguvu zitaisha. For me I believe that hata kama kutakuwa na mtumishi wa Mungu ama wale mitume watarudi, watamwambia the same same thing. Let us keep praying for them. Kindly subscribe to my YouTube channel, guys. I love you. Bye bye.